Ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Mchungaji Nashon Lameki, ninayehudumu katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Neno la Bwana linasema, E Mungu, ukisikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo. Uniongoze juu ya mwamba nisioweza kuupanda. Huyu ni nani anaandika na kwa nini anaandika? Kulikuwa na jambo gani hasa? Ninakukaribisha tuweze kujifunza pamoja. Tupate kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako kwetu. Unatupenda mno, unatupatia nafasi ya kulisikiliza na kujifunza neno lako. Nasihi Roho wako Mtakatifu ayafunue maneno yako ili aweze kueleweka kwetu kwa wakati huu. Mtazamaji na msikilizaji anayetazama na kusikia, Mungu wa mbinguni ruhusu akamuone Yesu tena. Nami unitumie kama chombo kufikisha ujumbe uliokusudia kwa watoto wako. Tusamehe, tubariki, tuponye, tuokoe na utuvute kwako tena. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu hiki cha Zaburi ni wimbo ambao Daudi anaimba akiomba ya kwamba E Mungu, ukisikie kilio changu. Ni nani anayekumbuka kumlilia Mungu akisikie kilio chake? Ni nani anayetenga muda wa maombi? Je, unaomba mara ngapi? Je, ni lini mara ya mwisho ilikuwa ni wewe pekee na Mungu ukimwomba? Ama mara ya mwisho uliomba tu katika maombi ya familia? Je, una ibada binafsi? Daudi alikuwa na ibada binafsi na Mungu wake. Je, mara ya mwisho kufanya ibada ni lini? Wewe na Mungu pekee. Ama nyumbani kwenu, ama nyumbani kwako, wasipofanya ibada ya familia na wewe hauna ibada. Ama ukifanya ibada ya familia unasema hiyo ni ibada. Hapana. Ibada, mahusiano yako na Mungu inahitajika pia. Kwa hivyo ninakutia moyo wewe ambaye yamkini hauna muda wa kufanya ibada binafsi na Mungu wako. Yawezekana kwenye kanisa lako na kuabudu ndiko hasa unakofanyia ibada pekee. Kwa hivyo ni siku za ibada, ibada pekee kanisani ndiyo uzoefu wako maisha yako yote ya Ukristo. Lakini neno la Bwana linatuambia kwamba Daudi alimwambia Mungu, usikie kilio changu. Maana yake alikuwa na ibada binafsi na Mungu wake. Tengeneza muda, weka ratiba ya kuomba, ya kujifunza neno, ya kukaa wewe pekee pamoja na Mungu wako. Ni kweli maombi ya watu wengi yanafaa, yana nguvu, lakini maombi yako binafsi na Mungu yatakufanya kupita ama kupata uzoefu utakao kusaidia kutembea katika njia pamoja na Mungu katika imani. Daudi anamwambia usikilize maombi yangu, usikilize maombi yangu. Daudi ananifundisha ya kwamba ni Mungu pekee anayepaswa kupelekewa maombi. Je, unampelekea nani? Je, unampelekea Baali? Je, unampelekea Dagoni? Je, leo unapelekea mizimu? Baadhi ya watu nimekuwa nikiwaona na kuwasikia. Kwa mfano, mtu akipagawa na pepo, eti yuko mtu mmoja wa kutuliza pepo, naye umwambia tulia, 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 tulia. Unamfanyia Mungu yupi ibada? Daudi anamwambia Mungu, usikie maombi yangu. Yuko Mungu mbinguni, Mungu muumbaji, Mungu aliyeshinda, Mungu aliyemtuma Kristo, Mungu aliyemfufua Kristo. Huyo ndiye anayestahili ibada. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 6, mtazamaji tufungue pamoja Ufunuo 14 na lile fungu la 6 linatuelekeza ni yupi ambaye anapaswa kufanyiwa ibada. Wako watu leo wamechukua nafasi ya Mungu na wanasema wao wanastahili kufanyiwa ibada, lakini hakuna. Yuko mmoja ambaye si mwanadamu, huyo ni Mungu, huyo ni Yesu Kristo anayestahili kufanyiwa ibada. Sikiliza hili fungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Mungu pekee ndiye anayestahili ibada. Mungu pekee ndiye anayestahili tumpelekee maombi yetu. Mungu pekee, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Iko miungu mingi, iko miungu mingi. Wengine hata ni mizimu pia wanasema yuko Mungu wa jamii yetu, yuko Mungu wa kabila letu, lakini huyo sio Mungu, huyo ni bahari. Yuko Mungu muumbaji, Mungu ambaye hahitaji kitu ili aendelee kuishi. Mungu anaishi kwa kuwa yeye ni uhai na yeye ni uzima. Huyo pekee ndiye anayestahili tumpelekee ibada, tumpelekee maombi yetu. Wako watu hutafuta utajiri kwa kupeleka kwa waganga. Anakwenda kwa mganga akimwambia anahitaji utajiri. Wako watu hutafuta watoto, hukimbia kwa waganga ili wakawapatie watoto. Wako watu wanahitaji cheo, hukimbia kwa watu, kwa waganga ili wapewe vyeo. Wako watu wanahitaji kufanikiwa katika biashara, hukimbia kutafuta waganga ili wapatie dawa biashara zao zifanikiwe. La hasha, usifanye hivyo wewe mtu wa Mungu, usifanye hivyo. Daudi alijua kumpelekea maombi ni Mungu pekee. Mpelekee Mungu, usiwakimbilie wanadamu. Maana katika kitabu cha Zaburi ya 46 anasema, Mungu sisi kwetu ni kimbilio, msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Mkimbilie Mungu, yeye pekee, mtolee maombi yako. Na Mungu anaahidi kusikia maombi. Anaahidi kusikia maombi. Yeye anatuita ya kwamba tulete hoja zetu zenye nguvu, naye Bwana atatusikia. Peleka mahitaji yako kwa Mungu. Asubuhi unapoamka, mwambie Mungu ni kitu gani ungetamani akufanyie. Mchana ama jioni, zungumza na Mungu. Maombi ni kama kuzungumza na Mungu kama rafiki. Zungumza na Mungu, mwambie ni kitu gani unachokihitaji. Daudi anasema, Mungu sikia kilio changu, kana kwamba anamwambia Mungu, ninaomba sikia kilio changu. Na tunapokwenda kwa Mungu, unajua tunazungumza kama kwa rafiki. Ngoja nikuibie siri, mtazamaji unayenitazama. Acha kupayuka payuka. Acha kupiga makelele unapokwenda kwa Mungu. Mungu ni baba yako, sikio lake sio zito. Wako watu wanapokwenda kwenye maombi hupiga makelele makelele, ni kana kwamba Mungu yuko kilomita karibia 12. Mungu hayuko mbali. Maana anasema sikio langu sio zito kwenye kitabu cha Isaya 59, wala mkono wangu haukupunguka hata usiweze kuokoa. Mungu yuko jirani. Kwenye kitabu cha Isaya 55 anazungumza kwamba nitafuteni nanyi mtaniona. Mungu yuko jirani. Wako watu wanapiga makelele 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 na kana kwamba wanaomba kwa kumwamrisha Mungu. Mungu ni baba yako, Mungu ni rafiki yako. Kama unavyozungumza na mama yako, na baba yako, na rafiki yako, ndivyo Mungu anahitaji twende kwa njia ya maombi. Hahitaji upayuke, upige makelele, zungumza naye. Daudi anamwambia Mungu, sikia maombi yangu. Taratibu. Unapokuwa katika ibada, wewe na Mungu wako, ingia kwenye chumba chako, funga mlango, mwambie Mungu, zungumza naye. Baba, ninakushukuru, umenilinda, umenihifadhi, nisaidie. Kama ni changamoto, niondolee changamoto hii. Mungu nisikie. Ndivyo Mungu anavyohitaji. Mungu hahitaji tupige makelele ili atusikie. Maana uko mfano katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na sura ya 19 ambayo Eliya mtumishi wa Mungu anawaita manabii wa Baali. Hao ndio wanaopiga makelele. Na Eliya anaanza kuwakejeli ya kwamba yamkini Mungu wenu amesinzia, yamkini Mungu wenu amelala. La hasha, Mungu wetu hajalala, bali Mungu wa Baali alikuwa amesinzia. Na wakaanza kujikata, kujikata, wakapiga kelele, wakapiga kelele. Lakini kasome vizuri, angalia ombi la Eliya. Eliya anaomba na kusema, na ijulikane Bwana ya kwamba mimi ni mtumishi wako na wewe ni mtumishi na wewe ni Mungu wangu. Ruhusu watu hao wapate kujua na wageuke mioyo yao ikuelekee wewe. Ombi linaloonesha ya kwamba alikuwa na uzoefu na Mungu. Hakupayuka wala kupiga makelele. Wewe unapiga makelele, umejifunzia wapi? Omba.
Mungu anasikia. Hata kama ungeomba kimoyomoyo, hata kama ungeomba kwa sauti ya chini, Mungu hahitaji umpazie sauti ili akusikie. Daudi anamwambia, toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo. Kana kwamba Daudi anatuambia akiwa mashariki atamlilia Mungu, akiwa magharibi atamlilia Mungu. Wako watu hawaombi wakiwa majumbani mwao, wanasema sio mahali Mungu anasikia au sio mahali patakatifu. Lakini fungu hili linatuambia hata miisho ya nchi Mungu anasikia pia. Ukiwa magharibi, ukiwa kaskazini, Mungu anasikia na Mungu anatazama pia. Nenda kwa Mungu popote. Ukiwa kanisani omba, ukiwa njiani omba, ukiwa chumbani omba, ukiwa popote omba, Mungu anasikia. Na kisha Daudi anaendelea na kusema, uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Daudi anaelezea kwamba Mungu, wakati fulani kuna mambo ambayo siwezi kuyaamua mimi mwenyewe kwa akili yangu, nifanyeje? Tafadhali Mungu nisaidie. Je, umekumbuka kumwendea Mungu na kumwambia hili Mungu siwezi, nisaidie? Je, Mungu amekwambia kitu gani? Daudi anajua, anampelekea Mungu na Mungu anamwambia cha kufanya. Sasa tuangalie kitu kimoja katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza na ile sura ya 30 ili tupate kujifunza zaidi katika kile kilichoandikwa kwenye sura ya 61 ya kitabu cha Zaburi. Sura hii ya 30 inaanza kwa kusema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameishambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Sura hii ya kitabu cha Samueli wa kwanza 30 ni maisha ya askari wa Daudi waliokuwa 600 walioambatana na Daudi popote alipokwenda. Na Daudi alipokimbia kuuawa na mfalme Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli, Daudi alikimbilia Gathi kwa mfalme Akishi. Na Daudi hakuona sawa kukaa Gathi kwa Akishi, akamwambia ampatie eneo jingine, maana isingekuwa vema. Na kana kwamba Daudi ana kitu cha kutufundisha sisi vijana, sisi wa Kristo leo, ya kwamba kumbe kuna wakati pia kijana unapofikia umri unahitaji kujitegemea, utafute kwako ama utafute eneo la kuishi pia. Kwa hiyo vijana ambao wapo shule ninawaombea baraka, wale ambao wapo makazini ninawaombea baraka ya kwamba Mungu awasaidie mkapate miji mkajenge pia na jina la Bwana likatukuzwe. Daudi anakaa Siklagi. Akikaa Siklagi, Siklagi tunaipata katika kitabu cha Yoshua sura ya 19 na lile fungu la 15 ya kwamba Siklagi lilikuwa ni mojawapo ya koloni la kabila ya Simeoni ambayo baadaye waliporwa na Wafilisti baada ya udhaifu na kutokuamini kwao. Na huu mji ndio Daudi alienda kukaa. Daudi alipokaa Siklagi alikuwa akitoka asubuhi kwenda kusaidiana na Akishi kupigana na adui zake. Na wakati mwingine Akishi alimwagiza Daudi, nenda Daudi kapigane na adui zangu. Daudi alitoka kwenda Negebu kupigana na adui za Wafilisti na kisha kuteka nyara nyingi na kuzirejesha katika utawala wa Akishi mfalme wa Wafilisti. Nini inatufundisha? Ya kwamba unapopewa hifadhi unapaswa kuchakalika ama kufanya kazi. Wale ambao wanaishi kwa ndugu zao, ninawatia moyo, msikae tu, fanyeni kazi za nyumbani, fanyeni kazi mkisaidiana na watu. Maana Daudi hakukaa tu Siklagi kama sehemu ya hifadhi, lakini aliingia katika kazi. Na baadaye Daudi alikaa mwaka mmoja na miezi 4 na akawa tayari amekuwa askari wa kuaminiwa wa mfalme Akishi. Mwaka mmoja na miezi 4 Daudi alishinda wakati wote alipokwenda. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Kumbe hata katika nchi ya ugeni Bwana anaweza kuwa pamoja nawe. Katika mazingira magumu Bwana anaweza kuwa nawe. Katika mazingira ambayo hauwaoni ndugu zako wala marafiki zako, Bwana anaweza kuwa nawe. Bwana yuko nawe, maana yeye yuko sehemu yoyote. Yeye ni Mungu ambaye anatawala na anamiliki na yuko wakati wote. Daudi anashinda kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Lakini baadaye Wafilisti hawa waliondoka kwenda kupigana na Israeli. Na Daudi kwa kuwa alikuwa katika nchi ya Wafilisti, mfalme wa Gath ambaye ni Akishi alimwambia twende. Lakini baadaye Mungu aliona si vema Daudi kwenda kupigana na ndugu zake. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi 133. Zaburi 133 liko neno la kujifunza pamoja nami. Anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Mtazamaji, Daudi alikuwa anakwenda kupigana na adui za Wafilisti, ambao adui yao hawakuwa watu wengine isipokuwa taifa la Israeli ambao ni ndugu zake. Je, Daudi alikuwa sahihi? Daudi hakuwa sahihi. Ndio maana Mungu alimzuilia. Sura ya 133 inasema, tazama ilivyo vema na vizuri ndugu akae kwa umoja na kwa upendo. Je, ndugu yako unamtendeaje? Je, ndugu yako Mkristo mwenzako unamtendeaje? Je, umemwangamiza na kumua ndugu yako? Je, umemnyima nafasi ambayo alikuwa anaistahili? Je, umemtendea ndugu yako vibaya? Neno la Mungu linasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu akae kwa pamoja na kwa umoja. Daudi Bwana alimzuia asipigane na ndugu zake. Nami nakutia moyo ya kwamba usipigane na Mkristo mwenzako, usipigane na msabato mwenzako, usipigane wala kupelekana mahakamani na Mkristo mwenzako. Kaa, Mungu hapendi ugomvi wa ndugu. Na Daudi anaporudi hakujua ya kwamba alipoondoka Siklagi, Waamaleki walikuwa wameingia katika mji wake na kupora vyote, wanawake na watoto, mali na dhahabu, mifugo iliyokuwemo, wakaondoka nayo. Ili nifundishe tena jingine ya kwamba je, tunapoondoka majumbani, mzazi unafanya kazi, unasema nakimbia kazini, ninawahi kazi. Je, watoto wako nyumbani unawacha na nani? Je, umeacha ulinzi nyumbani wa kutosha? Je, unakimbia kazini, unawaombea watoto wako wanapobaki nyumbani au wanapoondoka kwenda kazini, amini shuleni? Mke wako anapobaki nyumbani, je, unamwombea, unamwacha na nani? Daudi aliondoka pamoja na askari hawa 600. Nyumbani hakubaki mtu yeyote. Mke wako umemwacha na nani? Watoto wako wako na nani? Nyumba yako iko na nani? Wote walikuwa wameondoka na nyumba ilibaki tupu. Usiondoke asubuhi bila kuwaombea watoto wako. Waite watoto wako na uwaombee. Mungu awabariki na awalinde kwa siku husika. Kwa hivyo Daudi anatufundisha hapa ya kwamba tunapoondoka, ni kweli tupo makazini, ni kweli tunafanya kazi, ni kweli tuna vyeo, lakini vyeo vyetu vitufanye kukumbuka familia kuwa ya kwanza. Familia na nyumba unamwachia nani? Daudi aliondoka, hakuacha ulinzi wa aina yoyote, na adui aliingia. Haujui ya kwamba usipomwombea mke wako, shetani humjaribu na kuna hatari akamshinda mke wako. Si unakumbuka kitabu cha Mwanzo inazungumza ya kwamba Hawa alikuwa, Adamu yuko pembeni, yuko mbali, na shetani akamuini Hawa. Si unakumbuka? Je, mme wako unamwombea anapotoka? Oh, mme wangu amekwenda likizo, mke wangu amekwenda semina. Je, unamwombea huko aliko? Unajua yuko na nani? Watoto wangu wako boarding. Je, unawaombea? Unajua wako na nani? Daudi alikuwa ameondoka, nyumba yake ilikuwa tupu, mji wake ulikuwa tupu, na adui alipata nafasi ya kuingia na kupora. Daudi anaporudi anakuta nyumba, mji wote, vyote vimeondoka. Lakini ninamtukuza Mungu na kumshangilia Bwana. Ile fungu la 6 linasema, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Hii ni habari njema ya kwamba katika kupoteza, katika kunyang'anywa, bado Daudi alijitia nguvu katika Mungu wake. Habari njema hii. Ni nani anayekumbuka ya kwamba hata kama ningepoteza vyote, lakini bado ningeendelea kumtumaini Bwana. Angelikuwa ni wewe, yamkini ungesema Mungu yuko wapi? Yamkini ungeanza hata kutukana na matusi, ungemtukana hata Mungu, ungemtukana. Lakini Daudi, neno la Bwana linasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 na ile fungu la 6, Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Je, wewe ni nani unayejitia nguvu kwake? Je, unakumbuka kujitia nguvu kama Daudi alivyofanya, ama umesahau, haukumbuki wala hufanyi hivyo? Daudi ana uzoefu na Mungu wa ibada anayoifanya kila wakati. Amejua ya kwamba uko wakati dubu na simba walikuja alipokuwa akichunga kundi la baba yake, na aliwapokonya mifugo katika midomo ya wanyama. Daudi anajua hakuweza yeye mwenyewe, bali ni Mungu aliyemsaidia. Daudi anajua ya kwamba hakuwa na uwezo isipokuwa ni Mungu alimpatia ushindi. Aliokoka na kulifanya kundi liendelee kuwa salama. Daudi anakumbuka yuko Mungu aweza kunisaidia pia. Je, wewe ni mara gani, mara ngapi umekumbuka, mara ya mwisho lini una uzoefu na Mungu ya kwamba aliwahi kukuokoa katika ugonjwa? Je, unakumbuka ya kwamba hata Mungu aliwahi kukuokoa katika ajali? Je, unapopata changamoto sasa hivi unaweza kurecall ya kwamba yuko Mungu aliwahi kuniokoa wakati fulani? Daudi anakumbuka ya kwamba wakati akichunga Bwana alimuokoa, na anajua tena ya kwamba hata wakati huu Bwana aweza kuwarejesha tena wale waliopotea. Na unajua Yesu Kristo alikuja kuwatafuta waliopotea. Mungu akiwa na tumaini ya kuwatafuta watoto wake waliopotea ili warejee tena kwake. Mchungaji akuita, anakuita urejee zizini. Ni nani atakayesikia na kutii sauti ya Bwana ili aje na Mungu ampokee? Kumbuka kile kisa cha mwana mpotevu kwenye kitabu cha Luka sura ya 15. Mwana mpotevu aliporudi, baba yake alimpokea. Yuko Mungu ambaye anakutafuta, ananisubiri mimi pamoja na wewe tuweze kurudi, atupokee. Na yeye anasema pana furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Mungu anakutafuta, Mungu ananitafuta nami pia. Lakini habari njema ni kwamba Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Mungu anazo nguvu za kurejesha tena. Mungu ana uwezo wa kuokoa watoto wake. Mungu ana uwezo wa kurejesha maisha, uhai na vyote vilivyoondoka. Ana uwezo. Mungu ana uwezo. Kwa nini ninasema Mungu ana uwezo? Kwa sababu neno la Bwana linasema ya kwamba alimrejeshea Daudi. Na ndivyo anavyosema ya kwamba yeye ni Mungu anayerudisha na ni Mungu mwenye nguvu. Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Lakini wale askari wengine wakisema apigwe mawe, apigwe mawe, apigwe mawe, auawe, lakini Daudi bado tumaini lake aliliweka kwa Mungu. Watu wanapokuambia hauwezekani tena, hautoboi, imeisha, hauna namna tena nyingine ya kuishi, je, ni nani unamwekea tumaini lako? Daudi ni kana kwamba ananifundisha mimi mambo yanapokuwa magumu kumkimbilia Mungu na kujitia nguvu katika Bwana. Huko wakati watu wanasema jamani, ugonjwa wake huyu haponi, lakini je, unajitia nguvu katika Bwana ya kwamba yeye ni mponyaji wa magonjwa yote? Daudi akusaidie wewe pamoja nami kujitia nguvu siku zote katika Bwana. Hata pale ambapo vitu vitaondoka vyote, tujitie nguvu katika Bwana. Warumi anasema ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Warumi 8:35. Daudi pamoja na kwamba aliondokewa na mke wake na watoto na vyote walikuwa wamevichukua adui zao, lakini bado hakumwacha Mungu. Usimwache Mungu. Umefiwa na mke wako na mume wako na watoto wako, bado simama ukamtumikia na kumtumaini Mungu. Simama ukijitia nguvu katika Bwana ya kwamba aweza kukusaidia. Na lile fungu la 18 neno la Bwana linasema, Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili. Wala hakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakisema hao ndio nyara za Daudi. Mungu akusaidie ya kwamba yeye ukimtumaini Aweza kurejeshea vyote. Maisha ya Daudi na Zaburi ya 61 ikusaidie kuelewa ya kwamba wanaomtumaini Mungu, Mungu siku zote huwarejeshea vyote walivyopoteza. Je, ni haki yako? Mungu aweza kurejeshea. Je, ni afya yako? Mungu aweza kurejeshea. Chochote ambacho kiliondoka kwako, Mungu aweza kurejeshea. Je, Mungu hakurejesha mahusiano yaliyokuwa yamevunjika kati ya mwanadamu na yeye kwa kumtoa Kristo kufa ili kurekebisha mahusiano yetu? Bwana akusaidie. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amina. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwa upendo wako kwamba waweza kurejesha vyote vilivyopotea. Tafadhali msaidie mtoto wako mmoja aliyesikiliza neno hili ya kwamba hata changamoto zinapoibuka na kuinuka, bado tumaini lake ajitie nguvu katika Bwana mwenye uwezo wa kumrejeshea vyote. Asante kwa maana umenena nasi. Utubariki sasa na utuongoze. Turejeshee yote aliyokuwa yamepokonywa mikononi mwetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Mungu na akubariki.